Naitwa Osman Kazi, mratibu wa mashindano ya Asas Corporate Sports Day. Ni moja kati ya corporate sports event nyingi ambazo kampuni ya Plus One Event Solutions imekuwa ikiandaa. Huu ukiwa ni mwaka wa 10 tukiwa tunaandaa bonanza kama hizi hapa. Dhumuni kuu la bonanza hii ni lazima tukubaliane na kitu moja kwamba corporate staff wana maisha fulani very exclusive. Ni maisha ambayo kazi, family na very few day outs. Sasa tunavyojua kwamba kwenye hizi corporate zetu kuna wanamichezo wengi, kuna footballers, netballers, athletes, wanariadha. So nikapata ili wazo kwamba kwa nini tusiwe tunaandaa siku ya kukusanyika kwa hawa watu ili waweze kujumuika. Kujumuika huko kuna faida nyingi. Moja, kwanza lazima tukubali kwamba kuna networking inayoendelea kubwa sana hapa, kwa maana ya kwamba tuna timu ya TPDC, kuna timu ya Alaf ipo hapa, kuna timu ya Maendeleo Bank wako hapa, Akiba Commercial Bank wako hapa, Garda World wako hapa. Wote lazima tuelewe kabisa kwamba KK Security sasa hivi imebadilika, inaitwa Garda World. Kwa hiyo ni platform nzuri ya kujitangaza. Mbali na hao, TANROADS wako hapa, Great Lakes wako hapa, tunao Azania Flower wako hapa na kampuni kadha wa kadha. Tuna makampuni takriban 12 ambayo yanashiriki kwenye hii event. Hii event kwetu imekuwa a very historic event. Uwanja wa Uhuru kila mmoja anajua ni uwanja ambao unatumika kwa michezo ya Ligi Kuu ya Tanzania, michezo ya kimataifa huwa yanachezwa hapa, lakini kwa bonanza ya aina hii for corporate companies, this is the first corporate sports day ambayo imedhaminiwa kwa ukubwa na mapana na Asas Group of Companies, CRC and Famari, Garda World, pamoja na Garda, tunayo Garda World na Akiba Commercial Bank, Tigo na haya makampuni mengine ambayo niliyataja hapo awali. Sasa tunapokutana hapa lazima tuelewe kitu moja kwamba tunacheza lakini tunajiweka fiti pia. Katika kujiweka fit, akili zetu kesho tukirudi ofisini zinakuwa na nani, zinakuwa refreshed. Unajua leo hapa watu wameje, kuna mabosi wanacheka na wachezaji wao. Kwa mfano nilikuwa naona Great Lakes, mkurugenzi wao leo anacheza na office messenger. Ni fursa ambayo yule office messenger siku zote anaitafuta. The same kwenye haya makampuni mengine. Mwisho, tunashauri na tunatamani makampuni mengine yajiunge na hii event yetu. The next event tutakuwa tunaifanya January 12. I hope leo tuna timu 12, next time tutakuwa na timu 24.
Majina anaitwa Mselem Ramadhani, ni kapteni wa timu ya Wakala Barabara Tanzania TANROADS. Mashindano haya mwaka huu ni mazuri ukikompea na miaka mingine, wameorganize vizuri na pia ni nafasi kwa sisi na taasisi nyingine kama Nguvu Kazi ya Taifa tunaweza kufahamiana, kujenga urafiki na pia kwa afya ni nzuri. Tofauti wa mwaka huu ni uwanja umetumika, uwanja ni mzuri, uko standard, kwa ni rahisi pia kwa wachezaji na inapunguza injury kutokana na uwanja kuwa mzuri.
Mimi naitwa Charles Akwilini Chitikitira, ni meneja wa afya, usalama, mazingira na ubora wa huduma wa kampuni ya Asas. Kwetu sisi Asas kama wadhamini wakuu tunaamini kwamba umoja na mshikamano miongoni mwa makampuni unaweza ukajengwa kwa urahisi sana kupitia michezo ambayo tunaifanya. Leo unaona watu wanacheza mpira, watakimbia na gunia, kutakuwa na netiboli, kutakuwa na relay. Yote ni katika kujenga umoja na mshikamano, lakini pia kuwafanya wafanyakazi wa makampuni mbalimbali kujali afya zao. Mazoezi ni afya. Wanapokimbia, mazoezi ni kujenga mwili. Kwa kwangu mimi imekuwa ni furaha sana kama mdhamini mkuu, na nawashukuru sana waandaaji wa mashindano ya mwaka huu na Mimi niseme bonanza hili kwa sababu kwa pamoja tunajenga timu moja, kwa pamoja tunajenga ushirikiano ambao utatuvusha kama taifa na kuzidi kushikamana kama marafiki wa makampuni mbalimbali. Kwa kweli mimi nimefurahi sana.
Majina naitwa Abu Saidi, ni event coordinator wa hii event yetu ya leo ambao sisi tunatoka kwenye kampuni ya Pass One Event. Leo tumeshirikiana na ASAS kuja kufanya huu mshikamano wa makampuni tofauti tofauti. Tumeshafanya mashindano mengi sana, zaidi ya ni mengi siwezi kuyataja, lakini hili kushirikiana na ASAS limekuwa la kitofauti na la kipekee. Mashindano mengi tumekuwa tukiyafanya katika viwanja mbalimbali vya chuo cha ardhi, chuo kikuu na sehemu nyingine, lakini safari hii tumeamua tuwekeze kabisa kufanya hiki kitu kwenye uwanja huu mdogo wa Taifa.
Yeah, makofi mengi sana kwao tena kipindi huu. Tuonyesheni zawadi zenu basi, zinyanyueni juu tuzione. Hongereni sana. Safi sana matukio ya kuchukuliwa pale. Nice one. Huku ASAS, huku Dekoda. Raha iliyoje. Asante kocha na kusoma. Hatari sana. Picha ya pamoja wakiwa na Mr. Hamisi huku akifungua ASAS Milk na kushangilia pamoja. Naona waandishi nao wakipiga picha zao vizuri kwa ajili wa kwanza. Haya, mkimaliza kupiga picha natakiwa mje huku juu ili msajili hizo dekoda. DJ, DJ, mkimaliza kupiga picha inabidi mje juu muandikishe dekoda ili ziweze kuwaka mara moja.